Ni siku ingine, asubuhi ingine, siku ya Alhamisi ambapo mpenzi mtazamaji, ni matumaini yangu mahali ambapo upo, mahali ambapo umeweza kuamka ukiwa, hata kama ni wapi, hata kama unaweza kuwa umeamka ni kama unalia, ni kama unapitia magumu. Ni asubuhi ambayo ninakukaribisha katika kipindi cha Manyunyu ya Baraka na Undugu TV, ili mtumishi wa Mungu Elder Eric akaweze kuendelea na kutuongezea matumaini katika maisha ambayo tunaishi katika uso wa dunia, akaweze kuendelea na kutuinua kiroho, ambapo ninaamini ya kwamba hata kama unapitia nini, asubuhi ya leo baraka utaweza kuzipokea kwa wingi na utaweza kupata jibu kwa yoyote ambayo unayapitia. Karibu tubarikiwe pamoja.
Shukrani kwa Mwenyezi Mungu kwa kutupa nafasi jingine ili tukazidi kuendelea na kushiriki neno lake, ambayo neno lake huzidi na kutupa uhai na huzidi na kutupa nguvu ya kusonga mbele. Mtazamaji mpendwa, siku ya leo ninao furaha na shukrani kuu kwa Mwenyezi Mungu, maana anazidi na kukulinda na kukuinua unapochukua hatua ya kuwa mmoja wa wale ambao wangetamani kupitwa na hichi kipindi ambacho ni cha Manyunyu ya Baraka. Maana ninajua kana kwamba hakuna ambaye angetamani kukosa kubarikiwa. Nami nasema kana kwamba hakika wewe ni mmoja wa wale ambao wanabarikiwa, maana umechukua hatua ya kusikiza hiki kipindi cha Manyunyu ya Baraka. Mtazamaji mpendwa, nataka tuende tukashiriki neno lake katika kitabu cha Yohana Mtakatifu sura ya 14 na mstari wa 6. Hebu tuenende pale na tukaweze kusoma kwa pamoja. Neno la Bwana lasema hivi: Yesu akamwambia Bwana, mstari wa 6. Yesu akamwambia, mimi ndimi njia na kweli na uzima. Mtu haji kwa Baba ila kwa njia ya mimi. Nitarudia tena mtazamaji mpendwa, Yohana 14 mstari wa 6. Yesu akamwambia, mimi ndimi njia ya kweli na uzima. Mtu haji kwa Baba ila kwa njia ya mimi. Na tuombe. Jehova uliye mwaminifu, twaja mbele zako, twasema asante kwa ajili ya wakati mwema ambao umefika wa kusikiza sauti yako. Naomba Baba ukanitumie kama chombo chako ninapoleta ujumbe wako kwa ajili ya mtazamaji mpendwa, ili naye pia akaweze kubarikiwa na kuinuliwa kupitia hili neno la siku ya leo. Asante maana yu mwema na unastahili sifa. Hebu pia ukanitumie kama chombo chako ili kuleta mausia yale yote ungetamani siku ya leo tukaweze kuyasikia. Na Roho wako aliye mwalimu katusaidie ili kulielewa zaidi neno lako. Kwa Yesu Kristo tuomba na kuamini. Amina. Asante mtazamaji mpendwa, siku ya leo ningetamani tukaangazia ujumbe wenye kichwa Yesu ndiye njia, kweli na uzima. Na katika ujumbe wa leo ni vizuri kujua kana kwamba Yesu ambaye ni mwana wa Mungu ndiye wa pili katika utatu wa Mungu. Na unapoangazia juu ya Yesu Kristo ndiye njia, na ni vizuri kujua yeye ndiye njia ya kwenda wapi. Maana unapoangalia pale waona Yesu ndiye njia ya kwenda kwa Baba yetu. Na unaangazia unapokumbuka, tunakumbuka juzi ambako tulikuwa tunakumbuka juu ya kuangikwa kwa Bwana wetu Yesu Kristo pale msalabani. Maana tulikumbuka juu ya Pasaka vile Kristo aliweza kwenda pale kutukomboa msalabani. Na ndio sababu waona wokovu ulipatikana kupitia hiyo njia ambayo Yesu aliweza kututafutia, ambayo ndiyo njia pekee ya kuenenda kwa Bwana wetu Yesu, kuenenda kwa Bwana wetu ambaye ni Mungu. Na ndio sababu nasema hivi, mtazamaji mpendwa, ukiangalia katika kitabu cha Yohana sura ya 3 mstari wa 1 hadi wa 3, waona jambo likitukia pale ambako ningetamani tukaangalia pale. Yohana sura ya 3 mstari ambao ni wa 1 hadi wa 3. Nataka tukaangazie pale ili tukaenende na kuelewa vizuri ama vema kuhusu ujumbe wa leo, Yesu ndiye njia, kweli na uzima. Mstari wa kwanza. Yohana Mtakatifu sura ya 3 mstari wa 1 hadi wa 3. Jina lake Nikodemo, mkuu wa Wayahudi. Huyo alimjia usiku akamwambia, Rabi, twajua ya kuwa u mwalimu umetoka kwa Mungu, kwa maana hakuna mtu awezaye kuzifanya ishara zile uzifanyazo wewe, isipokuwa Mungu yu pamoja naye. Yesu akamjibu akamwambia, amini amini nakuambia, Mtu asipozaliwa mara ya pili hawezi kuona ufalme wa Mungu. Haleluya. Kwa hivyo mtazamaji mpendwa, unapoangazia hiyo hadithi ama hiyo somo, waona yule Nikodemo ambaye alitamani kujua njia ya jinsi angepata wokovu. Na pale Yesu waona akimwelekeza, mtu asipozaliwa mara ya pili hawezi kuona ufalme wa Mungu. Nami mtazamaji mpendwa, nataka kusema haje, ni vizuri kujioji ukiwa mahala pale, uhusiano wako na Mungu ukoje? Ni wapi ambako kungestahili kurekebishwa? Ni wapi ambako kungestahili kuwekwa jinsi kunastahili kuwa? Na ndio sababu haona huyu ambaye alikuwa Nikodemo, ukiangazia juu ya historia ya Nikodemo, alikuwa mtu ambaye alikuwa mkubwa sana, lakini waona hakuwa amezaliwa mara ya pili. Na ndio sababu waona alikuwa na tashwizi, alikuwa pale hata hana uhakika jinsi mtu angezaliwa mara ya pili. Na mimi nataka kusema nini, mtazamaji mpendwa? Ni vizuri kujua jinsi unavyoweza kuenenda. Ni vizuri kujua jinsi ya kuzaliwa mara ya pili, ambako ni kukubali Kristo kama Mwokozi wa maisha yako. Mtazamaji mpendwa, uko pale pengine hujampokea Kristo kama Mwokozi wa maisha yako. Hiyo nafasi nitalipeana pale ninapokamilisha ujumbe. Na ukiangazia pale tunaona Yesu ndiye njia. Na unajua wakati tunapoangalia Yesu ndiye njia na pia ndiye ukweli na uzima. Ukiangalia katika kitabu cha Yohana Mtakatifu sura ya 3 mstari wa 16 unasema nini? Yohana Mtakatifu sura ya 3 mstari wa 16. Najua lakini nataka tukaangazie vile unavyosema. Kwa maana jinsi hii Mungu aliupenda ulimwengu ili kila mtu amwamini asipotee bali hawe na uzima wa milele. Kwa Yesu ndiye njia, kweli na uzima, uzima wa milele. Na ndio sababu waona Yohana 3:16 waona Mungu akimtoa huyo mwanawe wa pekee ili yeyote amwaminie, kama ni mwanarika, kama ni mama, kama ni baba, kama ni mtoto, hakuna mipaka, bali atapata huo uzima wa milele. Ndio sababu waona huyu ambaye alikuwa Nikodemo alichukua hatua ya kuenenda kwa Yesu, maana alitamani kujua jinsi ya kuzaliwa mara ya pili. Usihofu moyoni mwako, chukua hatua, na unapochukua hatua ya kuzaliwa mara ya pili, hakika utaona mabadiliko katika maisha yako. Utaona mambo mapya yakifanyika, utaona mambo yale ambayo pengine yamekwama yakiwa na mwanzo mpya. Utaona milango ambayo imefungika ikifunguka, maana utakuwa na wakati wa kumuita Mungu ambaye anakujua naye atazidi na kukuitika. Mtazamaji mpendwa, hebu Yohana sura ya 8 mstari wa 12. Yohana 8:12. Maana najua Mungu anazidi na kutusaidia ili kulielewa neno lake. Akasema, mimi ndimi nuru ya ulimwengu. Kwenda gizani kamwe. Uzima. Hakika tukimfuata tutakuwa na nuru ya uzima. Nawe ukiwa na hiyo nuru ya uzima utaangazia wengine na wataweza kumfahamu Kristo, nao wataweza kuwa na nuru ya uzima, na hakika ulimwengu wote kwa jumla utaweza kumfahamu Kristo kama Mwokozi wa maisha yao. Ukiangalia katika kitabu cha Mathayo sura ya 28, waona pale tukipewa jukumu ya kuenenda, sura hiyo ya Mathayo 28 mstari wa 18 9 pale ukielekea 20, wana tukipewa jukumu ya kuenenda na kuwatangazia mataifa yote, ulimwengu wote, kufikia na habari njema. Ukimpokea Kristo kama Mwokozi wa maisha yako, hakika uko na jukumu ya kulifanya. Wewe uko pale nyumbani, utakuwa na jukumu ya kulifanya, maana utakuwa mmoja ambaye atahubiria wale ambao wako nyumbani. Ukiwa pale utakuwa pia wa kuhubiria hata jirani yako. Utaweza kumfisha habari jinsi Yesu aliye njia, ukweli na uzima. Nami nataka kusema nini, mtazamaji mpendwa? Ni vizuri kuwa na hatua, ni vizuri kuwa na wakati wa kuchukua hatua na kusoma neno la Bwana, maana neno la Bwana ni kweli na neno la Bwana litakupa ile haki.
Ambalo ni la kweli na nini ambalo si la kweli. Zaburi 119 mstari wa 105, ya miguu yangu na mwanga wa njia zangu. Kwa hivyo neno la Mungu litakuangazia na litakupeleka mbele. Neno la Mungu litakupa ile hali ya kusonga mbele. Uko pale pengine ungetamani Mungu akusaidie unapochukua hatua ya kutaka kufahamu ile njia ya kweli na uzima, na ungetamani kufanya hivyo. Nataka kusakasa ukachukue hatua na tukaweze kuomba pamoja. Sema, Bwana Yesu, naja mbele zako. Najua mimi ni mwenye dhambi. Najua ulikufa msalabani kwa ajili ya dhambi zangu. Futa jina langu katika kitabu cha wafu na ukaandike jina langu katika kitabu cha walio hai. Kuanzia leo nitaenenda nawe, nawe nenda nami. Katika jina la Yesu Kristo naomba na kushukuru. Amina. Uliyeomba hiyo ombi tayari umefanyika mwana katika ufalme wa Mungu. Ni vyema kutafuta kanisa ambako ungetamani kushiriki ili ukazidi kuendelea na kukua na kukomaa kiroho. Uko pale mtazamaji mpendwa, na unaambia Mungu akusaidie unapoendelea na kusoma lile neno, unapoendelea na kusaidia wengine ili wakaweze kufahamu jinsi ya kupata huo wokovu. Tunaweza enda kuomba kwa pamoja. Jehova uliye mwaminifu, twasema ni asante kwa ajili ya mtazamaji mpendwa ambaye amechukua nafasi ya kusikiliza hichi kipindi cha Manyunyu ya Baraka. Naomba ukambariki, ukamuinue anapochukua hatua ya kuenenda pamoja nawe, anapochukua hatua ya kutamani kufanya mapenzi yako. Asante ni kwa ajili ya ujumbe wa leo ambao umetufunza kana kwamba Yesu Kristo ndiye njia, ukweli na uzima. Na hakika ni kweli kana kwamba pasipo yeye hakuna uzima. Tuomba mfalme ukatubarikie tunapochukua hatua ya kutamani kufanya mapenzi yako. Imidiwa tukuka, maana Mungu mwaminifu. Kwa Yesu Kristo tuomba na kushukuru. Amina. Asante mtazamaji mpendwa, Mungu akubariki, akuinue, akushughulikie katika maombi ambayo huja mbele yake nayo, na najua Mungu atakujengea ushuhuda. Imidiwa tukuka, maana najua kana kwamba hivi karibuni utakuja na ushuhuda. Hadi siku jingine, Mungu akubariki.
Yesu ndiye njia, kweli na uzima. Hakuna njia ingine ile, bali tu ni Yesu Kristo. Njia ya kumfikia Mwenyezi Mungu ni Yesu tu. Hakuna daraja lingine ila ni Yesu tu. Dumu katika Yesu Kristo, endelea na kusimama imara katika imani, endelea na kumwaminia. Ukiomba kupitia kwake, Mungu ataweza kukujibu, maana tu ndiye njia na uzima na ukweli. Hakuna njia ingine ila tu ni Yesu Kristo. Ninakuomba tu uendelee na kulitafakari hilo neno ambalo ninaamini ya kwamba litaendelea na kukutia nguvu kwa siku ya leo na kwa yale yote ambayo umepanga kuyafanya kwa siku ya leo. Mungu na akuongoze, Mungu na akutangulie, na uwepo wake ukaweze kuona dakika kwenda ile lingine, na neema yake ikaweze kukutosha. Bye bye.